Bismillahir Rahmanir Rahim. Tafsiri ya Qur'an tukufu kwa lugha ya Kiswahili. Na leo tuko kwenye Suratu Zumar, tukiondoka kwenye aya 11 ambayo inaanza kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul inni umirtu an a'budu Allaha mukhlishan lahu ad-din wa umirtu li an akuna awwalal muslimin. Qul inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim. Qul illaha a'budu mukhlishan lahu dini fa'budu ma shi'tum min dunihi. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah ala dhalika huwa al-khusranul mubin. Lahum min fawqihim dhulalun minan nari wa min tahtihim dhulal dhalika yukhawifu Allahu bihi ibadahu ya ibadi fattaqun. Walladhina ijtanabu at-taghuta an ya'buduha wa anabu ila Allahi lahumul bushra fabashshir ibadi alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanahu ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Faman haqqa alayhi kalimatul adhabi afaman haqqa alayhi kalimatul adhabi afa anta tunqidhu man fi an-nar lakin alladhina taqaw rabbahum lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniyatun tajri min tahtiha al-anharu wa'da Allah la yukhlifu Allahu al-mi'ad. Alam tara anna Allaha anzala minas samai ma'an fasalakahu yanabi'a fil ardi thumma yukhriju bihi zar'an mukhtalifan alwanuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama inna fi dhalika ladhikra liulil albab. Nafikiri tuweke lengo hapo, tunaweza tukaona kama tutalipitiliza au vipi. Tukiona padogo tutaongeza, lakini si chache hizi. Haya, aya ya 11 ya Suratu Zumar. Qul, sema. Na amri ya qul katika Qur'ani na utlu, sema, soma, iqra, utlu, hizi ni amri ambazo kwa mara ya kwanza zinaelekezwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Halafu baadaye zinamhusu kila Muislamu, kila anayeamini Uislamu anaambiwa naye aseme hivyo. Lakini kwa mara ya kwanza zinakuwa zinamhusu yeye. Sasa kuna amri inayokuja kwa mfumo wa umoja na kuna amri inayokuja kwa mfumo wa wingi, kama ile inayosema aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili wa qur'an alfajri inna qur'an alfajri kana mashhuda. Simamisha sala kwa ajili ya kuseguka jua au kutenguka jua kwa Kiswahili sanifu, ambayo kwanza inazungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu baadaye inazungumza na kila muumini. Lakini zile za pamoja wa aqimu salata wa atu zakata zinakwenda moja kwa moja kwa waumini. Kwa hivyo amri za mtu mmoja kwenye Qur'ani huwa zinamhusu aghalabu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza, halafu umma unaingia. Qul, sema ewe Muhammad. Ndio tafsiri za wanazuoni wa zamani wakitafsiri hivyo. Inni, hakika mimi, umirtu, nimeamrishwa. Si suala la khiari, ni suala la amri. Na akisema nimeamrishwa, hakuna kumwamrisha mtume isipokuwa Mwenyezi Mungu. Sasa inni, hakika mimi, umirtu, nimeamrishwa, nimepewa amri na Mwenyezi Mungu. Amri, watu wengi neno amri wanalitamka, lakini uzito hasa wa amri hawaujui. Vyombo vya dola, jeshi, polisi na vinginevyo vinajua sana maana ya amri, kwa sababu kwenye jeshi lolote lile amri ndio inayoongoza. Hata kama serikali imepinduliwa ikachukuliwa na jeshi, inaambiwa serikali inaongozwa kwa amri ya jeshi. Amri Ni agizo linalotoka kwa mkubwa kwenda kwa mdogo kwa njia ya kulazimika kulitekeleza. Ni amri. Ndio akiingia hapa jeshi sasa hivi akasema lala chini, mie wa kwanza nitakuwa kulala chini kabla wewe ndugu yangu ulioko hapo chini, mimi nitaanguka sasa hapa, kwa sababu najua nini maana ya amri. Hasa amri inayotoka kwa mkubwa kuja kwa mdogo ni lazima itekelezwe, wala haihojiwi. Unatekeleza kwanza, halafu kama unataka kuuliza unauliza wakati umo ndani ya utekelezaji, sio unauliza hujaitekeleza, maana yake utakuwa umeipinga. Tekeleza, halafu kama kuna jambo la kuuliza uliza, lakini afande, kwa nini tulale chini? Liko tatizo hapa, tutakwambia baadaye. Basi ndio hivyo hivyo tu. Umirtu, nimeamrishwa, na kwa hivyo mimi siwezi kuacha kutekeleza jambo hili. Aliyeniamrisha ni mkubwa, Mwenyezi Mungu, Mola wa ulimwengu wote. Sema hivyo, anaabudu Allah, ni muabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo swala la kumwabudu Mwenyezi Mungu ni amri, si khiari. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Aliniuliza siku moja mtu mmoja wa imani nyingine, nyinyi Waislamu kwa nini hamtaki kumwabudu Yesu na mnakubali kuwa kazaliwa bila ya baba, mtukufu kuliko nyie nyote mliozaliwa kwa mababa, kwa nini hamtaki kumwabudu? Nikamjibu kwa haraka tu, kaambia sisi tuna amri ya Mungu ya kwamba asiabudiwe yoyote isipokuwa yeye peke yake. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, ameamua tu Mola wako kwamba asiabudiwe isipokuwa yeye. Basi sasa uamuzi wa Mungu na ndio uliotumba, tutaupinga vipi sisi? Tuna ubavu sisi wa kushindana na amri ya Mungu? Hata kama kitu umekiona kimekufadhili kiasi gani, kimekukirimu kiasi gani, kimekusaidia kiasi gani, huwezi kukiabudu. Daktari kaokoa maisha yako, ulikuwa unakufa, hamna kumwabudu. Lazima abudiwe Allah tu. Umirtu an aabudu Allah, nimeamrishwa ni mwabudu Mwenyezi Mungu. Na kuabudu maana yake nini? Kuabudu maana yake ni kuonesha utiifu na unyenyekevu wa hali ya juu kwake, pamoja na vitendo vingine vyote vitakavyoamrishwa katika kuabudu, lakini ndani ya moyo pawe na unyenyekevu na utiifu wa hali ya juu kabisa. Na ndio maana ibada za kweli ziambatane na khushuu na khudhuu, lazima vitoke moyoni. Kuna mtu anatoa zaka kama vile analipa kodi. Ah, ushafika kuchukua zaka zao, haya thawabu za zaka atakuwa hazipati, ingawa dhambi za kuacha kutoa zaka pia atakuwa hapati, lakini na thawabu vile vile atakuwa hapati. Wakati mwingine tukisema maneno watu wanaweza kushtuka kidogo. Kuna nchi kama Saudi Arabia kwa sasa hivi kidogo imepungua, lakini zamani ilikuwa ukiacha sala Saudi Arabia unaweza kupata tabu. Wakati wa Mfalme Faisal kulikuwa kuna mgambo maalum, wana jukumu la al-amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, kuamrisha mema na kukataza maovu. Ukikutwa barazani wakati sala imeshakimiwa unachezea virungu. Kwa hivyo watu walikuwa wanasali sio kwa kutaka, kwa sababu ya kuogopa kuchezea nini? Virungu. Tumefahamiana? Ni kama hapa kwetu kipindi fulani ilikuwa ukifika wakati wa uchaguzi inatoka amri watu baada ya saa 2 wasikae barazani. Ilifikia wakati fulani ikawa mtu anarudi kwa mke wake mapema, mpaka wake wanafurahi, siku hizi bora hii amri ingekuwa inaendelea mwaka mzima. Mume wangu anarudi mapema. Usifikiri mtu anarudi mapema kwa kumpenda mkewe, anarudi mapema kwa sababu kuna virungu nje huko. Lakini ibada ni ile ambayo inatokana na moyo, unyenyekevu, kupenda mwenyewe moyoni, ile ndio yenye thawabu. Hizi zinaweza kuwa zinaondoa wajibu, utakuwa huandikiwi dhambi ya kuacha sala, lakini thawabu hasa zilizowekwa kwa ajili ya sala zinapatikana kwa mapenzi, utii na unyenyekevu.
Ana Abdullah mukhlisan, nimeamrishwa nimwabudu Mwenyezi Mungu hali ya kutakasa lahu kwake dini niitakase kwake, nisiitie mazagazaga mengine yote. Mukhlisan, hali ya kuitakasa lahu kwake dina, dini niitakase iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu, si kwa ajili ya jambo jingine. Ikhlasi ni eneo moja gumu sana na ambalo sote tunapata mtihani katika eneo hili, lakini kuna tunaofeli na kuna wanaofeli vibaya, kuna tunaoyumba na kuna wanaoanguka. Kufanya jambo la dini kwa ajili ya Allah tu, si kwa ajili ya kitu chingine. Kuna kiongozi mmoja mwanawe alifeli form 4, akapelekewa taarifa mtoto wako afeli form 4, akasema basi mpelekeni japo kwenye dini huko akasome awe shekhe. Ilisikitisha sana kauli ile ya kwa akafeli form 4 apelekwe kwenye dini huko akasome awe shekhe. Yaani ushekhe iwe ni mahala panapoangukia watu wanaofeli form 4. Katutukana kweli kweli. Mtihani mkubwa sana. Yaani inaonekana yule hafahamu mambo ya masomo ya skuli, ndio maana tumempeleka kwenye mambo ya dini. Inachukuliwa hivi. Na hata hawa wasomi wengine wanatudhani sana kwamba sisi tuliosoma dini ni kwa sababu tumeshindwa kusoma yale masomo mengine. Ndio fikra yao sana hiyo. Na wakikukuta unaweza baadhi ya mambo, kumbe shekhe na wewe unaweza, kwa nini umekwenda huko? Yaani wanaona kama huko ni mahala pa kwa mtu anakwenda hana budi. Hilo nalo ni tatizo. Ikhlasi katika ibada ina maeneo mengi kweli, somo lake la ikhlasi kubwa sana. Nagusagusa tu leo kwa sababu tuko kwenye tafsiri, tuna aya za kuzitafsiri. Ingekuwa tunataka kuzungumzia ikhlasi, tungekuwa tuna mambo mengi sana. Kuna watu anatumia ujana wake mpaka keshachoka tena. Sasa tena nishakuwa mtu mzima, bora nianze kwenda msikitini. Anaanza kwenda msikitini kwa sababu ya uzee, si kwa sababu anaitaka dini. Sifanani tena kukaa nilipokuwa nikikaa zamani, sivutii tena Ndio sasa anaanza kutafuta makanzu, makofia tena Ana tasbihi kubwa la kuhesabia magunia, koto koto koto, anaingia msikitini. Hatutaki kusema Mungu atawapa thawabu, hatutaki kusema Mungu atakubali toba zao, hatutaki kusema wataingia peponi, lakini tunataka kusema dini inataka ikhlas. Hayo tumwachie mwenyewe Mwenyezi Mungu katika hukumu. Dini uitakase kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya jambo jingine, si kwa ajili ya dunia, si kwa ajili ya mali, si kwa ajili ya cheo. Kuna yale mengine huku kwetu, siku za kampeni wagombea wote wanasali. Siku za kampeni wagombea wote wanasali, hasa sala ya Ijumaa. Anakaa mbele, anamwangalia khatibu kwenye membar sasa hivi, anafanya hivi, zinamuingia ni zile hutuba zile, ili watu huko nyuma waone, mgombea wetu tumemwona yupo pale. Sala ya wakifa watu maarufu hivi mbele, anashika jeneza naye anakwenda. Ikishamalizika yale ya kuomba kura tena, msikiti anauona kituo cha polisi. Sasa ile ikhlasi pale kidogo inakuwa haipo. Hatusemi hawapati thawabu, hatusemi hawaabudu, la hasha. Tunazungumzia ikhlas. Ikhlas ni changamoto kwetu sote, hata sisi wazungumzaji, mashehe. Kuna mwingine pakiwa pana watu wengi ndo anapata mdadi wa kusema, pakiwa na watu kidogo haoni raha. Yeye anaona lazima pawe pana watu wengi. Sisi wengine wananiwekea kamera tu, mimi nafanya vipindi, mimi na kamera tu kwa taarifa yenu. Kuna vipindi vingine vinatoka, wale wanaotegesha kamera wameshategesha kamera zao, wanakwenda kunywa chai. Mimi nimekaa pale nazungumza na mkamera, ndugu Waislamu, kama nasoma taarifa habari. Mpaka mtu mmoja, hii unawezaje hii? Wengine tabu sana, kama hapana watu hawezi. Siku moja kwa kwenye muhadhara fulani, akaja ustazi mmoja akanongoneza hapa, naona watu wamejaa, usitumie muda wote, nipe kidogo na mimi angalau dakika 20 nizungumze. Kwa kuwa watu wame nini? Wamejaa, anaomba dakika 20 za kuzungumza.
Lakini kwa hapana watu sasa, wacha endelee. Sasa nako kuna changamoto zake upande huu wa huko. Na hata hizi darsa mnaziona tunazilea. Mashahidi hawa, tulipoanza hapa tumeanza vipi na sasa hivi tuko vipi? Tulikuwa kama vile ni wenyewe tu mnahimizana himizana, jamani shekhe bwana njooni na nini natangaza. Lakini ikishakuzoleka inakwenda kuilea darsa tangu haina watu mpaka ina watu ni jambo gumu vile vile. Kwa hivyo umetoa mifano, ikhlasi ni eneo moja pana sana. Umetoa mifano ambayo iko wazi zaidi na iko karibu karibu zaidi. Mukhlisan lahu dina, hali ya kuwa unamtakasia dini, unafanya kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya watu. Na ndio maana huvunjiki moyo. Mtume sallam ingekuwa anafanya mambo ya dini kwa ajili ya watu, angevunjika moyo kwa mambo yale ya kupigwa mawe Taifu, kususiwa, kuzomewa. Anasema kwa sababu hii ni kazi ya Allah na mwenyewe anaona, basi sijali. Ikhlasi ni kitu kikubwa sana. Kwa hivyo anasema, anaambiwa aseme umirtu ana abdullah, nimeamrishwa ni Abdullah mukhlisan lahu din, hali ya kuwa namtakasia dini yake. Sifanyi dini kwa ajili ya maslahi binafsi, sifanyi dini kwa ajili ya kujipendekeza kwa watu, sifanyi dini kwa ajili ya kutafuta sifa, nafanya kwa ajili ya Allah. Wa umirtu, na nimeamrishwa, li an akuna, niwe awwal almuslimina, wa kwanza kusalimu amri kwa Mwenyezi Mungu, au wa kwanza kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Sasa muslim inakuja katika maana ya kuslimu na inakuja kwa maana ya kusalimu amri au kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Qalat al-arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Mabedui walidai tumeamini, sema hamjaamini, lakini mmesalimu amri, mmekubali kushindwa, mmejikabidhi basi. Lakini imani, walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, na imani haijaingia katika nyoyo zenu bado. Kwa hivyo wakati mwingine Islam inakuja kwa maana ya kusalimu amri tu. Sasa wa kwanza kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu kwamba mimi najirudisha kwake, analolitaka yeye Mwenyezi Mungu ndio nalolitekeleza, asilolitaka ndilo naloliacha. Ikiwa nitasifiwa na watu fahuwa, nikiwa nitalaumiwa na watu fahuwa, mimi sijali, najikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, na ni wa kwanza kufanya hivyo. Qul, sema, inni, hakika mimi, akhafu, naogopa, akhafu, naogopa, in asaitu rabbi, ikiwa nitamuasi Mola wangu, adhaba yaumin adhim, naiogopa adhabu ya siku kubwa kabisa. Siku ya Kiyama ndio siku kubwa kuliko siku zote, kubwa kwa sababu ya matukio yake. Matukio yake siku ya Kiyama yanatisha, kwa sababu kitu kikibomolewa kinahatarisha zaidi na kinatisha zaidi kuliko kikijengwa. Yaani ukifika mahala ukakuta kiwanja watu wanajenga nyumba, hushangai sana. Lakini ukifika mahala ukakuta jumba la ghorofa linabomolewa, unaweza kushangaa, umekuta watu wanabomoa nyumba kubwa bwana, hatari akhi. Lakini ukikuta watu wanajenga nyumba kubwa ghorofa, unaona ni jambo la kawaida, ndio mwenendo. Sasa Mwenyezi Mungu kauumba ulimwengu, lakini siku ya kuumba ulimwengu haikuonekana kubwa, wala haihesabiwi kama ni siku kubwa. Siku atakapobomoa ulimwengu ndio siku kubwa. Adhaba yaumin adhim, adhabu ya siku kubwa kabisa ya kubomoa kila kitu, na zaidi ya hayo kuwafufua wote tangu Adamu mpaka mtu wa mwisho, na wote kuhesabiwa na wote kulipwa. Hiyo ni kubwa sana. Sasa hizi za mwanzo zote ndio kwanza watu wanakuja. Sasa ni kusanyiko, ni orodhesho la mambo yote. Hakuna mkutano mkubwa kuliko huo. Huo ndio mkutano mkuu wa ulimwengu. Lakini kwanza ni hayo mambo ya kuharibu ulimwengu, halafu kuwafufua watu, kuwakusanya, kuwahesabu, kuwalipa, na adhabu yake basi ndio adhabu kubwa kuliko adhabu nyingine yote, kwa sababu hakuna kufa tena baada ya hapo. La yamutu fiha wala yahya, Hatakufa humo wala hatakuwa hai, kwa maana yale mateso hayathamini uhai wake. Ni adhabu ya siku kubwa kabisa. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio maana alikuwa hashawishiki kutoka kwenye msimamo wake, kwa sababu anajua kuwa adhabu ya Mwenyezi Mungu kubwa sana. Na Mwenyezi Mungu amesema kuhusu yeye na mitume wengine vile, akisema walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin. Kama angejisemea tu huyu Muhammadi baadhi tu ya kauli akajisemea mwenyewe tu ambazo Mwenyezi Mungu hakuzitaka, tungemwadhibu kwa kiapo tulichomwapisha cha kufanya kazi hii ya utume. Za mitume wamekula viapo vikubwa zaidi katika kutekeleza yale walioombewa na Mwenyezi Mungu, hawezi kwenda kinyume. Na lau ile inaonyesha kama angefanya. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anawalinda kweli mitume. Wanateleza, wanakosea, lakini hawatoki nje kabisa ya mistari ya kazi zao mpaka wakastahili kuadhibiwa. Kwa hivyo ikiwa Mtume salama anaiogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu, sisi wengine tufanyeje? Lazima tuiogope. Ikiwa kiongozi aliyepewa dhamana na aliyepewa daraja kuliko walimwengu wote kwa imani yetu sisi, anafika mahala anaogopa adhabu hiyo na anaambiwa aseme naogopa adhabu hiyo, nani miongoni mwetu anaweza kuikabili adhabu ya Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo ina asaitu rabbi, ikiwa nitamuasi Mola wangu. Na kuasi ni kwenda kinyume na amri, ndio kuasi. Kwa sababu kule kasema wa umirtu, qul inni umirtu, nimeamrishwa nimwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni amri hiyo ya kuabudu tena kwa ikhlasi. Wa umirtu li an akuna awwalal muslimina, na nimeamrishwa niwe wa kwanza kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, kusalimu amri. Hasa nikienda kinyume na amri hizo nitakuwa ndo nimeasi. Kuasi ni kwenda kinyume na hizo amri. Kuabudu kitu kingine chochote ni kwenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu. Kufanya ibada bila ikhlasi ni kwenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu. Na vile vile kuacha kusalimu amri katika amri zake Mwenyezi Mungu ni kwenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu. Sasa naogopa hizo, kutakuwa na adhabu ya siku kubwa kabisa. Qul, sema, qulillaha a'budu, sema Allah ndo ninayemwabudu, siabudu kitu kingine, namwabudu Allah. Na kama inavyoonekana kwenye Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu pamoja na majina alionayo, lakini jina kubwa kabisa linalotumika ni Allah. Wamesema wanazuoni jina la pili kwa nguvu ni Ar-Rahman na la tatu Ar-Rahim, kwa hoja mbalimbali. Moja ni ile qul ud'u Allah au ud'u Ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna, sema mwiteni Allah au mwiteni Ar-Rahman. Kwa hivyo inaonekana Rahman lina nafasi ya pili, na ukilitazama katika Qur'ani kweli Ar-Rahman limepewa nafasi kubwa, na mpaka kuna sura inaanza Ar-Rahman, halafu Ar-Rahim kama lilivyokaa kwenye Bismillahir Rahmanir Rahim. Na niliwahi kukwambieni kwamba mtu mmoja alipata bahati ya pacha watatu wa kiume usiku alfajiri, baada ya kusali akaja kwangu akaniambia, Sheikh, nimepata bahati ya mke wangu amejifungua pacha watatu wote wanaume, lakini nataka unishauri nitumie majina gani? Nataka majina yao yanafanana fanana yote matatu. Nikamwambia wa kwanza mwite Abdullah, wa pili mwite Abdurrahman, na watatu mwite Abdurrahim. Kwa hiyo Bismillahir Rahmanir Rahim, Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim. Kafurahi sana mpaka leo hapo. Siku moja aliniletea vyote vitatu. Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim. Wa kwanza Abdullah, wa pili Abdurrahman, wa tatu Ibrahim. Wamejipanga ndani ya bismillah. Majina yao yametoka kwenye Bismillahir Rahmanir Rahim. Qulillaha a'budu, sema Allah na muabudu. Mukhlisan lahu dini, hali ya kuwa namtakasia yeye dini yangu.
Useme hivyo. Kule kaamrishwa, hapa anatakiwa aseme hasa watu wajue kwamba mimi namwabudu Allah na namtakasia dini yangu, ibada yangu na mambo yangu yote ni kwa ajili yake tu. Utangaze, ujulikane msimamo wako, usiwe kigeugeu, isiwe watu hawaujui wanautafuta. Kuna maeneo katika nchi hii zilikuwepo sababu wakati huo, sasa hivi hazipo. Mtu alikuwa anaificha dini yake, huwezi kujua, anatumia majina ya mila. Unajiuliza huyu dini gani? Humjui. Wapo. Kuna mmoja mimi sikujua dini yake mpaka siku hiyo nimekwenda kwake. Kuingia ukumbini pana Ayatul Kursi imetundikwa pale. Zile Ayatul Kursi zitotoa frame zile. Nikawa nasoma Allahu la ilaha illa huwal hayyul. Kwani huyu Muislamu katika akili yangu? Tumekaa tunazungumza, nikamwambia samahani bwana, naona kuna kitu umeweka pale. Ile Ayatul Kursi. Unaijua wewe Ayatul Kursi? Kwa nini sijui mimi? Kwa nafikiri mimi si Muislamu? Ngambia mimi siku zote bwana naamini wewe si Muislamu. Hii ndio kwanza leo mimi nimepata wasiwasi kwa kuona hii Ayatul Kursi imetundika pale mlangoni. Siku hizi amepungua pungua mambo haya. Kuna wakati watu walikuwa wakijificha ficha kwa kuwa humjui. Ziko nchi zina utata zenyewe, kama mfano Lebanon. Lebanon ina utata kwa sababu kuna Waarabu wa Kristo, kuna Waarabu Waislamu hapo hapo Lebanoni, kuna wengine Sunni, kuna wengine Shia hapo hapo Lebanoni, na majina yanafanana. Kwa sababu mtu anaitwa Abdul Aziz au anaitwa Azizi Mkristo, Tariqi kama yule aliyekuwa waziri katika nchi ya Iraki, Tariq Aziz Mkristo, jina lake Tariq Aziz. Sasa huku kwetu ukisema mimi naitwa Tariq Aziz, watu wote wanajua huyu ni Muislamu, kumbe Tariq Aziz Mkristo. Ina utata kweli kweli. Na unakwenda barazani watu wanakuja kwa assalamu alaikum, wanakuitika wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh, alafu kifuani ana dude linaning'inia. Mbona hivi habari hizi lakini ndio nchi zao zina utata kwa sababu ile lugha ni ya Kiarabu, majina yale maneno bismillah, alhamdulillah wanatumia. Huku kwetu kidogo kuna nafuu, vimebaguka baguka vitu, lakini kuna maeneo kuna kuwa na utata. Na hata yako baadhi ya makabila ya Tanzania mengine jina hilo hilo moja huku linatumika kwa Waislamu, huku linatumika kwa Wakristo, hilo hilo moja. Kwa hivyo inaleta utata. Na kule kwenu nyie kusini kule huko utata kidogo kule, zinaingiliana familia Yako maeneo haya. Kwa hivyo qulillaha abudu mukhlishan lahu din, sema Allah namwabudu nikimtakasia dini yangu. Tangaza msimamo wako, usijifiche, ujulikane kama wewe ni Muislamu. Huna haja ya kuogopa, hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo kabisa, kwa sababu ni kiongozi. Yako mazingira ya kujificha yanajulikana, kama ni ya vita, kama ni ya kuuawa, lakini wakati wa amani huna sababu ya wewe kuficha msimamo wako. Fa'budu ma shitum, basi abuduni mnachokitaka, min dunihi, dhidi yake Mwenyezi Mungu. Shauri zenu. Amri hii si amri ya kutekelezwa, ni amri ya kukomoa. Ziko amri chungu zima. Kuna amri za kukomoa, kuna amri za kuhalalisha, kuna amri tu ya kutoa uhuru, kwamba hii dunia ni huru. Hata ukisema hakuna Mungu we, Mwenyezi Mungu anakuacha tu, kwa sababu anajua mwisho wa yote utakufa. Ukishakufa atakuuliza, ehe, vipi, nipo sipo? Kwa sababu mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake. Sasa ukishakujua kwamba mbuzi huyu hawezi kufika kule mlangoni, tena wewe una wasiwasi gani kama kule kuna mahindi yako, kuna mtama, kuna nini? Usishughulike, si hafiki kwa urefu wa kamba. Hapa duniani sisi tutatamba tutakavyotamba, mwisho wa yote wapi? Nani anaweza kukimbia kifo? Hakuna. Kwa hivyo haya, nimekupeni uhuru, lakini mwisho wa yote mtarudi kwangu.
Na mkirudi kwangu nitakwambieni yote mlioyafanya, halafu nitatoa hukumu. Basi faabudu ma shitum, shauri yenu, abuduni mnachokitaka, min dunihi, dhidi yake mwenyewe Mwenyezi Mungu. Lakini mfahamu, qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyama, sema hakika ya waliokula hasara ni wale ambao wamezilisha hasara nafsi zao na familia zao siku ya Kiyama. Hawa ndio waliokula hasara. Faida ya maisha dunia haiko duniani, na hasara ya maisha dunia haiko duniani. Sisi kwa akili zetu tunadhani faida ya maisha iko hapa na hasara ya maisha iko hapa, lakini dini inasema faida ya maisha ya dunia iko akhera na hasara ya maisha dunia iko akhera. Hapa cha mtoto na vigezo viko vingi, lile la kutokufa tu kule akhera linatosha kuonesha kuwa faida yote iko huko na hasara yote iko huko. Na hili la kufa hapa duniani ndo linaonekana kuwa hapa ni mahala pa kupita, hakuna faida wala hakuna hasara ya kutisha sana katika dunia. Yuko jamaa mmoja alifanya biashara ya madawa ya kulevya, akasafiri na mzigo kutoka nchi fulani mpaka nchi fulani, na aghlabu wanameza ule mzigo wao kwenye pakiti, wanatia tumboni. Siku hizi kuna vyombo wanachekiwa vinaonekana, zamani ilikuwa bado vyombo hivyo havijapatikana. Akavuka mzigo salama. Alipofika kule kwenda kuutoa ule mzigo, moja ya pakti ikatumbuka ndani ya tumbo, akapata vidonda mpaka kafa. Kazi yote aliyofanya mpaka wakati wa kutoa mzigo kwenda kuchukua mamilioni, ndio sasa anakuja kumaliza nini maisha yake. Hana raha. Ma angeupakua mzigo ule salama akawa multimillionaire, sasa akajipongeza kwa kazi aliyofanya. Haturuhusu wala tuseme halali, na kuonesheni ile maisha jinsi yalivyo. Unaweza kuhangaika nayo mpaka ule wakati wa mafanikio, tena wewe sasa ndio ukawa huna raha. Kuna wengine anapambana anapambana anapata utajiri, akishapata utajiri anaanza kuumwa maradhi, sukari, presha, cholesterol, sijui nini, hichi asile, hichi asile, hichi asile. Unamkuta anakula ugali wa muhogo kwa dagaa. Kwa dagaa ndio chakula chake cha kila siku. Biriani haina mdhuru, pilau ina mdhuru, mseto na mdhuru, pweza hamfai, nyama haimfai. Mipesa yote ile anakula chakula kuliko lofa maskini wa mwisho. Anakula bamia tu mlenda. Nini? Dunia haina dhamana. Dunia haina dhamana. Maskini anaweza kuwa na raha, tajiri akawa na karaha. Raia anaweza kuwa na amani, kiongozi akawa na wasiwasi. Kiongozi anachukiwa, watu wanataka kumuua, analindwa mpaka chooni. Yuko chooni anapiga mashuzi, huku kuna bodyguard anasikia. Akitoka ambia, mzee leo umekula nini? Mbona mashuzi yamekuwa mengi? Wewe ukiwa chooni kwa sogei hata mtu. Unajifaragua mpaka unamaliza. Raha jua raha. Maskini anaweza kuwa na amani, tajiri akawa hana amani. Raia anaweza kuwa na amani, kiongozi akakosa amani. Ndio dunia. Akhera haiko hivyo. Kwa hiyo faida yote ya maisha na hasara yote ya maisha katika mantiki ya dini iko akhera. Hapa duniani ni hivi na vile na haya na yale. Sasa qul innal khasirina, sema hakika waliokula hasara, alladhina ni wale ambao khasiru anfusahum, wamezilisha hasara au wamezipatisha hasara nafsi zao, wa ahlihim, na jamaa zao. Na ahli katika lugha ya Kiarabu inachukua mke pamoja na watoto, ndio ahli. Nabii Musa alipouona moto kwenye upande wa Jabal Turi, anasa min janibi turi nara faqala li ahlihim kuthu, akaiambia familia yake kaeni hapa. Na kule alikwenda Nabii Musa akapewa mke, na historia inaonyesha alikuwa mkewe ameshapata mtoto. Kwa Kwa hivyo pale ilikuwa ni mke wake na mwanawe tu, ahli. Na tunasema katika matumizi halisi ya lugha ya Kiarabu, ahli linamuingiza mke. Kwa hivyo ahlul bait na wake za mtume wanakuwemo. Lakini sasa kuna baadhi ya watu wanajiita ahlul bait alafu wake za mtume hawana haja nao. Wanamzungumza labda mmoja hivi, Bibi Khadija ambaye alishakufa Maka, hao wengine hawawataki. Lakini ukitizama vizuri katika ahli, sio al, kuna al na ahli, wa ahlihi na wa alihi. Ali ni jamaa tu wa ukoo ule, ahli ni familia, mke na watoto. Sa qu anfusakum wa ahlikum, okoeni nafsi zenu na familia zenu, ndio ahli. Wa anfusahum, basi khasiru anfusahum wa ahlihim, na jamaa zao, wake zao na watoto wao. Yauma alqiyama, siku ya kiyama. Hawa ndio waliokula hasara, wamezipoteza nafsi zao, wamepoteza na familia zao. Ala, ieleweke, ala, tambueni, ala, zindukeni. Dhalika, huko, huwa alkhusranu almubin, ndio kula hasara kwa wazi kabisa, au hiyo ndio hasara isokuwa na kificho. Kila mtu ataiona wazi wazi kwamba mtu kapoteza nafsi yake, kapoteza na familia yake siku ya kiyama. Hiyo ndio hasara ya wazi wazi, hakuna mtu asiyojua hasara hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu anagusia tu habari za hizo adhabu za akhera, anasema lahum min fawqihim dhulalun minan nari wa min tahtihim dhulalun, ay minan nari. Lahum, watakuwa na fawqihim, kwa juu yao, dhulalun, mawingu au vivuli. Dhillun ni kivuli, dhillan dhalila, na dhulalun ni vivuli au mavuli. Na ndo huu msimu huu ni msimu wa dhulla, huu wa vuli, yaumu dhulla, siku ya vuli. Vuli manake ni kivuli, na ukichunguza utaona katika msimu huu mara nyingi kama haikunyesha mvua utaona hakuna mwangaza wa kutosha mchana. Ndio wakauita Waswahili vuli. Hili ni vuli kubwa, si kivuli, vuli kubwa, yani eneo kubwa limefunikwa kivuli. Na ule tunaojifunikia mvua ukaitwa mwamvuli, kwa sababu unakupa kivuli. Huku kwetu madhumuni makubwa ya mwamvuli ni kujifunika na mvua, lakini katika nchi nyingine kama Misri mwavuli hauna madhumuni ya kujifunika na mvua tu. Hata wakati wa jua kali watu wajifunikia jua, wanatembea na mwamvuli wakati wa kiangazi kwa ajili ya jua kali. Sisi huku ni kwa ajili ya mvua tu, masika na kidogo hivuli. Lakini vuli hili minanari, la moto, inakuwa kama vile wali umepambiwa moto juu na chini tena kuwa kuna moto. Au kuna hii mikate sisi tunaita mikate ya dona, mikate ya sembe, na vile vile chini kunaweza kuwa kuna moto na juu kuna nini? Kuna moto. Sasa Mwenyezi Mungu anasema lahum, watakuwa nao, min fawqihim, juu yao, dhulalun, vuli au mavuli, minan nari, ya moto, wa min tahtihim dhulalun, na chini yao vile vile mavuli ya moto. Wamepambiwa hawa, moto juu ya moto, unawaka juu na chini, umewafunika. Joto lake ni kubwa kwa kweli, halina nafasi ya kupenya hewa yoyote ile ya ubaridi. Dhalika, jambo hilo, yukhawifu Allahu, anawatia hofu Mwenyezi Mungu bihi, kwa jambo hilo, ibada waja wake, kwa kuwatajia mambo haya ili waogope. Kutisha huku ni kwa ajili ya kuwafundisha watu, wakifanya mchezo yatawakuta, wakitahadhari watapona. Na hiyo ndio falsafa ya ulinzi. Falsafa ya ulinzi ni kutisha, sio kupiga. Yule mlinzi anayelinda benki pale, wako wawili wale, wote wana mashini gani? Sio wanapiga mtu, wale pale wakutishe wewe, e bwana wewe, maeneo haya usijaribu kuja, Hichi chombo nilicho nacho kimepewa ruhusa ya kutoa roho yako ukitaka kuvamia hapa. Kwa hivyo ule uoga unaipitia benki kushoto. Bila nani unaijua benki kutoka ukipita nyuma huku zama tunapita nyuma Ngome Kongo, basi usiku ukishakuona na askari, yani hata ile karibu na ukuta unapita hivi kama unakuja zako nyumba la watoto Forodhani. Sisi tumekaa na benki za mwanzo tu, kulikuwa kuna benki kote huko, kuna benki zilikuwa ziko mbili tu kule. Tena mwanzo ilianza ile PBZ, alafu ikaja na nyingine hapa benki ya biashara. Ndio mwanzo zilikuwa mbili tu, kulikuwa kuna benki kote huko. Sasa tena Kwerekwe benki na kwingine iko benki zimekuwa nyingi. Lakini ulinzi, hata mbwa wa ulinzi anabweka sio kwa ajili ya kukutafuna, kwa ajili ya kwamba bwana, hapa pana mbwa, na mbwa huyu kazi yake kulinda. Kulinda nani? Nyinyi. Kama nyinyi msisogee, mkisogea atafanya nini? Atatafuna. Ndio anakupiga hiyo kelele. Sasa si lengo lake kutafuna watu, kung'ata, lengo lake kutisha. Sasa ukishatishwa basi utaacha. Kwa hiyo kutisha dawa. Sema ikipitiliza nayo mbaya. Walimu wetu wale tusomesha sisi Qur'ani, mimi na huyu mjaninge mwenzangu ana mbakora mweka kama hivi mrefu, afu kaka kitako kauweka pale. Someni afu anatazama ile bakora. Mnasoma kinapi? Bismillahirrahmanirrahim. Afu mnachungulia akisinzia tu. Nampiga konzi mwizi Bakora lake refu, kulikuwa na mwalimu mmoja ana bakora refu huko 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 na kuona usomi. Soga hivi, soga hivi. Anamwambia yule soga. Anakupiga moja. Sasa kutisha kukizidi nako mnakuwa msomi, mnakuwa wanafiki. Itakiwa iende kwa kiasi. Sasa Mwenyezi Mungu hapa anaonesha wazi kwamba watakao muasi habari zao kesha ziandaa. Kwa hiyo mkitishika mtaacha sasa kumwasi Mwenyezi Mungu. Dhalika yukhawifu Allahu bihi ibadahu, jambo hilo anawatisha Mwenyezi Mungu kwa jambo hilo waja wake. Ya ibadi, enyi waja wangu, fattakuni, basi niogopeni mimi au nicheni mimi. Mkifanya mchezo mtakwenda kwenye matatizo. Na maneno haya yanafanya kazi sana kwa watu ambao wana chembe ya imani ndani ya nafsi zao. Mtu ambaye hana chembe ya imani ndani ya nafsi yake ndo hamna umeme humo, huwezi kuwasha betri, haina chaji hata kile kiwango cha chini kabisa. Imani ikiwepo inakuwa kama vile chaji japo ndogo ya betri. Kwa hivyo unaweza angalau ukaipandisha kidogo, ukaiboost. Kwa hivyo enyi waja wangu, niogopeni mimi, jiepusheni na hasira zangu, jiepusheni na adhabu yangu. Nakwambieni mapema, na hakutakuwa na mtu mwenye haki ya kutoa lawama siku ya Kiyama. Aya inayofuata ya 17, walladhina jtanabu taghuta, na wale waliojiepusha na komoa. Taghut mimi naliita komoa katika tafsiri ninayoitoa mimi tu ya Kiswahili, na nitakwambia kwa nini naliita komoa. Kulikuwa kuna sabuni, sijui iko wapi ile komoa, imekufa ile au ipo bado? Iko sabuni ilikuwa inaitwa komoa, ilitokea hapa katikati ikawa komoa, we komoa Taghut, ukirudi kwenye tafsiri za wanazuoni wanasema kullu ma ubida min dunillah, kila kilichoabudiwa dhidi ya Mwenyezi Mungu taghut. Faman yakfur bitaghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wuthqa la infisama laha. Lakini taghut, neno hili linatokana na neno tagha. Fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Kwa hivyo tagha ni kuasi, kufurutu ada, kupita mpaka. Na ukilitaka tena kaliangalie, inna lamma tagha alma'u hamalnakum fil jariya, hakika sisi yalipofurika maji tulikubebeni katika chombo kinachotembea zama za Nabii Nuh. Tagha, kufoka, kufurika. Idhhab ila firauna innahu tagha, nenda kwa Firauni kwa sababu yeye kavuka mpaka.
Kafikia ukomo sasa, mwisho wa utovu wa nidhamu. Kwenye elimu za uganga wa kienyeji kuna kitu kinaitwa kukomolewa. Kama mtu ana dude kichwani linakwenda kukomolewa, anapandishwa mpaka anafikishwa mwisho, na wako mabingwa wanakwenda wanalipokea lile kwa kichwa hivi, analichukua yeye, wewe anakuacha safi. Siku moja nilishuhudia hiyo, mganga mmoja, sio alikuwa mwepesi mwepesi, kaletwa mtu komoa hiyo, kachagawishwa we, mganga akainuka, akaenda akapeleka kichwa akalipokea lile bwana likaingia. Allahu, kuvuta hatua moja ti ye chini. Yule alioletwa kutibiwa ndo kapona, lakini mganga sasa ndo anaugua ti chini, ana kifafa, anapapatika. Nani sasa kwenda kutoa kichwani mle ndo hakuna. Mama mganga mwenyewe anakuja kutoa, ndo ngoma imemzidi yeye sasa. Inaitwa kukomoa vile. Kama mtu anapenda sana kula hivi, watu wanamkomoa kwenye shughuli. Wakati mwingine anapelekwa sinia nzima na mbwa ale amalize peke yake. Haiweza na iko nyingine, usiondoke mpaka umalize. Sio ifanya mlaji we. Anapigwa yuko komoa. Mara akinyanyuka na huku nyuma akishajipaka hina, kamwaga vitu vya jana vyote kishavitoa. Taghut ni komoa, lakini anakusudiwa shetani. Shetani ambaye anataka kuwakomoa waumini, awatie kwenye madhambi mpaka wafike mwisho wa kumwasi Mwenyezi Mungu, mpaka huruma na mapenzi ya Mwenyezi Mungu yakae pembeni, zitawale hasira. Huyu ndio taghut ambaye ibada zao makafiri wa zamani zilikuwa siku wakisherekea ibada ya taghuti, kila mtu anafanya jambo kwa kupita mpaka. Anaweza kuchoma mbuzi mzima akasema nitamla peke yangu. Anaweza kukaa na mtungi mzima wa pombe akasema nitaumaliza peke yangu. Mwesema nitapiga makelele usiku kucha mpaka asubuhi, niko kwenye komoa. Kupitiliza. Lakini ni mambo ya kishetani. Sasa Waislamu wamejiepusha na kuabudu taghuti. Sasa Mwenyezi Mungu anasema walladhina ijtanabu taghuta, na wale ambao wamejiepusha na hili taghuti ambalo ni komoa, shetani anayewapeleka watu kwenye madhambi kwa kuvuka mpaka, au hata halali ya kufanyiwa fujo, halali ya fujo. Maana kula ni halali, kunywa ni halali, vile vyakula vya halali, lakini ukipitiliza umeingia kwenye taghuti vile vile. An yaabuduha, wamejiepusha na hili komoa kuliabudu taghuti, shetani huyu kumwabudu, wamejiepusha, hawamtii, hawamnyenyekei. Wa anabu ila Allahi, na wakajirejesha kwa Mwenyezi Mungu, wakajirejesha kwa Mwenyezi Mungu. Lahumul bushra, kwao kuna bishara, kwao kuna matumaini mema, kwao kuna pongezi, kwao kuna hongera. Bushra, bushrakumul yauma, lahumul bushra, kwao kuna bishara, kuna habari njema, kuna pongezi, kuna hongera inawasubiri. Basi fabashir ibadi, wape bishara hiyo njema waja wangu wema, waambie bishara hiyo ni yao, uko kwao ni kuzuri. Maisha haya wakiyamaliza katika hali ya imani, watapokewa na malaika wema kwa shangwe, na maandalizi ya kuwaingiza peponi yako tayari. Fabashir ibadi, basi wape bishara waja wangu, wape taarifa za mambo mema, kama kule kwamba waonywe na huku wapewe bishara. Na tunasema siku zote ndio kazi ya mawaidha. Mawaidha ya kidini kazi zake kubwa za msingi ni mbili tu: kuonya na kutoa bishara. Kuonya katika yale ambayo ni madhambi na ni makosa, na kutoa bishara katika yale mema kwa kuyahamasisha. Na kama tunavyosema, tunarudia tena, tunatofautiana sisi wahadhiri, watoa mawaidha na walimu tunaofundisha. Kuna wengine Wanaelemea mno katika maonyo, kwamba mawaidha yake yeye ni kutisha tu, kufoka tu, kukemea tu siku zote. Na wengine wanaelemea mno kwenye bishara. Yesu zote ni kufurahisha tu na nini, kama burudani, kuchekesha, watu hawaogopi, hawatishiki kwa jambo lolote. Haya wakati mwingine yanaendana na malezi na vipaji vya watu. Kuna watu ndivyo walivyosoma mpaka kafika hawezi kufoka foka na kukemea, ishakuwa ndio tabia yake. Na kuna watu wengine ni kufoka tu na kukemea ndio tabia yake, hawezi kubembeleza. Kakualika mwenyewe nyumbani kwake akakwambia, "Eh bwana, chakula tayari bwana, vipi? Situkale bwana. Kula basi." Bwana, wewe umenialika tena maneno namna hii ya nini? Lakini ndio lugha yake. Tumefahamiana? Na mwingine umefanya jambo silo kabisa, umetukana hadharani. Wewe sio kama matusi, yale matusi uliotoa jana la si mazuri rafiki yangu. Ndio unamwambia namna hii, ndio usemaji wake. Kwa hivyo wako wengine kufoka ni tabia na kukemea, na wengine upole ni tabia. Halafu mwingine anajaribu, wakati wa ukali anakuwa mkali na wakati wa upole anakuwa mpole. Ingawa kuipata 100%, 100%, kwamba ukenda sawa sawa zote mbili ngumu sana. Lazima kuna upande utakuwa umezidi zaidi kuliko upande mwingine. Lakini tujitahidi kila mmoja afanye kazi nayo tusitishe mpaka ikawa mtu hana matumaini, anaingia kwenye mawaidha, akitoka lazima akapate mkojo kwa kutetemeka. Pigwa mawaidha pale, akitoka kabana mapaja, koja kajisaidie, mawaidha leo makali. Au anapigwa mawaidha anatoka pale, anahisi hata kama kumbe hata hizi dhambi hazina neno. Tusifike huko. Lazima tueleze mambo katika wastani wake. Sasa ndio unaona hii inakwenda namna hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema fabashir ibadi, wape matumaini, wape bishara waja wangu wema kwamba wakifanya vizuri mazuri anawasubiri makubwa kuliko walivyofanya. Kama ilivyokuwa waonye waja wangu wakifanya mabaya, kuna mabaya yatawashinda, watakomolewa. Halafu anawatafsiri hao waja wema Mwenyezi Mungu ni kina nani? Anasema alladhina, hii alladhina ni badal, fabashir ibadi alladhina, bila ya wau, sio walladhina, alladhina. Hao waja wangu wema ni wepi? Ni wale ambao, anawatafsiri kwa sifa zao, yastami'una alqawla, husikiliza kauli mbalimbali zinapotoka. Yastami'una alqawla al-listighraqi, wanasikiliza kauli mbalimbali zinazotoka, hawajifungii wakasema huyu hatumsikilizi. Wanasikiliza kauli mbalimbali. Na hili ndio tunalisema siku zote kwamba sasa hivi yamekuja baadhi ya makundi yanakwambia usimsikilize shekhe fulani, usimsikilize shekhe fulani. Sisi hatusemi hivyo. Sisi tunasema mashekhe wote wasikilizeni, lakini mwe na kipimo tu. Ukimwona shekhe huyu anakupeleka siko au anaeleza jambo ambalo halina hoja, si lazima kushindana naye, mwachie mwenyewe. Ikiwa mzungumzaji ni mwenda azimu, kwani msikilizaji lazima apate kichaa? Ikiwa anayesema maneno kichaa, wewe unaosikiliza lazima upate kichaa? Si lazima. Kwa hivyo ikiwa anasema maneno ya kuchukua chukua, ya kuacha acha, hata mimi si lazima uchukue yote ninayosema, wala sikulazimishi hata siku moja kwamba kila ninalosema mimi lazima ukubali na mimi. Sifanyi hivyo. Al-Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, imamu Dari al-Hijra, ni mtu aliyepata umaarufu mkubwa sana katika zama zake katika mji wa Madina, na aliirithi kisawasawa membari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya msikiti. Alikuwa akitoa hutuba zake, kaburi la Mtume lilikuwa hapo hapo karibu. Anasema kullun yu'khadhu min qawlihi wa yutraku illa sahibu hadha alqabr, kila mmoja inachukuliwa kauli yake na kuachwa isipokuwa bwana wa kaburi hili tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hata mie nikisema, anasema chukueni kauli zenu zangu na nyingine ziacheni. Kwa unaona haina hoja, Tumefahamiana eh? Kwa hivyo alladhina yastami'una alqawla, wale ambao wanasikiliza kauli mbalimbali, fayattabi'una, basi wakafuata ahsanahu, ile nzuri yake. Nzuri katika hizo kauli ndio wanaoifuata, isiyokuwa nzuri wanaiacha, wanaichukua nzuri yake. Sasa inaonekana wazi kwamba kauli zinatoka nyingine nzuri, nyingine si nzuri. Kwa hivyo za kuchukuliwa zichukuliwe na za kuachwa ziachwe. Na ndio wacha Mungu hao wanaobashiriwa pepo ni wale ambao wanasikiliza kauli mbalimbali, lakini wakati wa kuzifuata wanafuata zile nzuri, zile zisizokuwa nzuri wanaziacha. Na nataka nikwambie, ukitaka kusoma kwa mwalimu ambaye hana kosa hata moja, hana dosari hata moja, hana ila hata moja, hasemwi vibaya na hata mtu mmoja, hutompata mpaka utakufa. Hutompata mpaka utakufa. Wewe ukishafika mahala ukaona mwalimu huyu analo jambo ambalo mimi silijui, nitajifunza kwake, jifunza. Yale ambayo utaona haya hutaki kuyachukua, mwachie mwalimu huyo, wala msigombane. Kafanya yako. Mimi nimesoma kwa watu tofauti tofauti, mpaka watu wengine nikiwataja wanashangaa, hao walimu wenyewe walikuwa wanagongana, lakini mimi siwagonganishi. Mwalimu na mwalimu hawaelewani, lakini mimi kote nakwenda kusoma, kisha nachukua nakwenda zangu. Vilivyobaki na viacha pale pale. Akikaa mwalimu mmoja anamsema mwalimu mwingine, nakuwa pale kama mmebwana bumbuazi tu. Akimaliza sasa, hayo yao mimi hanihusu, nachukua kile changu nakwenda zangu. Tumeelewana? Ndio mtakwenda vizuri. Lakini mkianza kuunganisha mawazo ya walimu, mkataka kila mwalimu ana msimamo katika kila jambo unalotaka wewe, hamwendi. Utakuwa ujifunzi maisha. Na kila mtu ana mazuri yake na kila mtu ana kasoro zake. Fatabiuna ahsana, basi wanalifuata lile zuri lake, zuri zaidi kuliko wote. Ulaika, watu namna hiyo, alladhina hadahumullahu, ndo ambao Mwenyezi Mungu kawaongoza. Unaona? Hao ndio wamepata muongozo sahihi wa Mwenyezi Mungu. Anawasifu ulaika alladhina, hao ndio wale ambao hadahumullahu, amewaongoza Mwenyezi Mungu, wameijua njia sawa sawa, kwamba sikio usilinyime haki ya kusikia jambo, lakini akili isikubali kila kitu unachokisikia. Hao ndio ambao Mwenyezi Mungu kawaongoza, na huo ndio muongozo mzuri sana katika maisha ya dunia. Wa ulaika, na hao hum ndio ulul albab, watu wenye ubongo, watu wenye akili. Lubbun ni uhalisi wa kila kitu, ikiwemo ubongo. Lakini hapa inakusudiwa ndio watu wenye akili. Watu wenye akili wanakuwa hivyo, anasikiliza halafu anapima, la kuchukua anachukua, la kuacha anaacha, wala hagombani na yule msemaji. Na wakati mwingine anampima. Mimi nimepima baadhi ya walimu zangu, mwingine ukimuuliza swali kidogo katika eneo ambalo hukubaliani naye anakasirika. Ukishakumgundua hivyo, jaribu kujiepusha, sio ukagombana naye. Lakini wengine wanakubali changamoto. Siku moja mwalimu mmoja Saudi Arabia alikuwa anatufundisha kule, akasema maneno mimi kidogo hayakuniingia kwenye kichwa changu, nikamchallenge. Basi mwezi mzima ilikuwa nikimsalimia hanichangamki. Nikajua huyu hana moyo. Alisema Mwenyezi Mungu bwana amejua kabisa kama Waarabu ndio watu muhimu duniani, ndio maana Mtume Muhammad na watume wengi sana wametoka upande wetu. Nikamtizama anafundisha tauhidi hiyo. Alipotoa nafasi ya maswali nikanyosha mkono. Nikamwambia, ikiwa mtu anatawala maeneo mawili, eneo moja pana wagonjwa wengi na eneo moja hapana wagonjwa, naye ana daktari mmoja tu bingwa, atampeleka wapi? Akanambia atampeleka kwenye wagonjwa wengi. Nikamwambia basi nyinyi Waarabu mna matatizo mengi, ndio maana Mwenyezi Mungu akamleta mtume huku.
We sisi tulijulikana tukisikia tu, hata kama hatujamuona tutamwamini. Angeletwa kwetu mngekufuru nyote nyinyi, kwa sababu katoka Afrika. Alinunia mwezi mzima. Nikajua hao walimu wengine kumbe ukaenda nao kidogo hivi wana panic, wakipaniki basi anta tastamilu al-aqla kathiran, wewe unatumia akili sana. Nikamwambia ulikuwa unataka nitumie nini? Kichaa? Si Mungu kanipa neema ya akili, sasa nisitumie vipi? Nitumie nini sasa? Kichaa sijapewa, bahati mbaya Mungu kanipa kichaa, kanipa akili, tatumia hii akili nilopewa. Umefahamu? Kwa hivyo ukimuona mwalimu wako ni mtu anayekasirika kasirika na nini hivi, wewe usishindane naye. Chukua cha kuchukua, mwachie cha kumwachia. Ukimuona anakubali changamoto na nini, nenda naye kiasi. Ndio maisha sasa, eh? Hizi ndio hiyo. Ulaika alladhina hada Allahu wa ulaika hum ulul albab. Afaman haqa alayhi kalimatul adhabi, je, basi yule ambaye imekuwa haki juu yake neno la kuadhibiwa utamfanya nini? Afa anta tunqidhu man fi nari, je, basi wewe utamuokoa aliyemo ndani ya moto? Maneno haya yameletwa kwa ufupi, pana kadirio la kujaliza, na Qur'ani na Kiarabu hasa cha Makuraishi kinasema kwa ufupi katika baadhi ya maeneo. Hata sisi Waswahili hasa kuna maeneo tunasema kwa ufupi. Au mkuta vipi, unamkuta salamu alaykum, vipi? Poa. Hiyo vipi ndio nini? So mtu vipi, na anakujibu poa. Sasa mtu anayejifunza Kiswahili sasa ukisema vipi, anaona hujamaliza sentence. Na yule kajibu poa, ndio nini poa? Uji umepoa au kitu gani? Hawezi kuelewa. Sisi tunazungumza kwa ufupi. Makuraishi wana tabia ya kuzungumza kwa ufupi kwa sababu Kiarabu chao kizito. Alisema mmoja katika washairi, qala li kaifa anta qultu halilu sahrun daimun wa huznun tawilu. Qala li, kaniambia kaifa anta, vipi wewe? Qultu, nikasema halilu, mgonjwa. Sahrun daimun wa huznun tawilu, kukesha daima na huzuni ndefu. Yamekatwa katwa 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 maneno. Yani qala li, kanambia kaifa anta, vipi wewe? Maanake qala li kaifa haluka ya anta, kanambia vipi hali yako wewe? Qultu ana halilu, nikamwambia mimi ni mgonjwa. Ugonjwa gani? Sahrun daimun, asharu daiman, mimi nakesha siku zote, wa huznun tawilun, na huzuni ndefu. Lakini anafupisha fupisha maneno, anafupisha. Vipi mgonjwa? Hajambo, ana nafuu, kala basi. Kwa hivyo haya maneno ya kufupisha, na hapa pamefupishwa maneno. Nasema afaman haqa alayhi kalimatul adhabi, je, basi yule ambaye imekuwa haki juu yake neno la kuadhibiwa. Yani mtu ambaye sasa imeshamulika kuwa huyu lazima akaadhibiwe na Mwenyezi Mungu kutokana na maasi anayoyafanya, unaweza wewe kumbadilisha? Mwenyezi Mungu katika elimu yake kishamuona kuwa huyu tena hakuna mafanikio, wewe utambadilisha vipi? Ndo yale ya madaktari, umeshakuwa na kensa, sasa bana, huyu kensa hii haiponi tena, huyu asubiri kufa, tunampa madawa kumsogeza sogeza tu. Wafikiri daktari yule mtu mbaya, lakini ukiambiwa utakufa kabla ile siku huambiwi, lakini watu wanajua kwamba wewe tena sasa kwa herini, kwa herini, kwa herini. Ndio sasa unapewa watu kutumia nasaha tu, mzee, ulikuwa na akiba akiba ya kuweza kwenda Maka. Kwani mnataka niende Maka kufanya nini? Tunauliza tu kama hazitoshi watoto wakuchangie uende Maka kidogo. Ukianza kuambua hivyo manake washaambiwa wale kwamba wewe sasa roho yako ndio inachomoka. Mwaka huo huo nenda zako kahiji, ukifa huko basi. Cha Mwenyezi Mungu anajua watu walivyo, kawaumba yeye, ala ya'lamu man khalaqa. Kifika wakati anajua kwamba huyu tena sasa sikio la kufa alisikii nini? Dawa. Sasa afaman haqa alayhi kalimatul adhabi, je, basi yule ambaye imekuwa haki juu yake neno la kuadhibiwa kwamba huyu atakwenda kuadhibiwa tu kwa namna hii, hakuna namna. Afa anta tunqidhu man fi nari, je, basi wewe utamuokoa aliyemo ndani ya moto?
Utamtoa vipi mtu wa motoni kwenye moto? Na hapa Mwenyezi Mungu anaonesha kuwa hata Mtume sallallahu alayhi wasallam hana nafasi ya kuwatoa watu motoni. Anayo nafasi kubwa ya kumwomba Mwenyezi Mungu mambo makubwa makubwa, lakini mtu ambaye yumo ndani ya moto akamtoe, hana nafasi ya kumtoa motoni. Sasa wako watu wana itikadi za ajabu ajabu. Wengine wanasema Ali bin Abi Talib tu anatosha kuwatoa watu motoni. Ya Ali Madad, ya Ali Madad, ndio anamtaja taja. Wengine wanasema Abdul Qadir Jilani anayo nafasi ya kuwatoa watu motoni. Mtume sallallahu alayhi wasallam hana nafasi ya kumtoa mtu motoni. Huu ni uamuzi wa nani? Wa Allah. Mtume ana nafasi ya kuomba, lakini sio kumtoa. Ukilisema hili watu wengine wanahisi kama vile tunapunguza daraja ya mtume labda. Tunamueleza alivyo. Hata katika nchi kuna watu rais hawezi kuwatoa gerezani, rais hawezi kuwatoa. Anaweza kuwaombea wapunguziwe adhabu, wapunguziwe kifungo, lakini kuwatoa hawezi kwa makosa waliyofanya. Yako wazi wazi katika dunia, hata kama ni mwanawe. Na ukiona anafanya hivyo atalaumiwa kwa sababu anavunja zile taratibu na sheria. Sasa Mwenyezi Mungu ana kanuni zake za uendeshaji. Kwa hivyo anamwambia Mtume, afa anta tunqidhu, je, wewe unamuokoa man finari aliyemo ndani ya moto? Huwezi kumuokoa aliyemo ndani ya moto. Huyu wa hapa duniani tu akisha kwa Mwenyezi Mungu kajua atakwenda motoni, huna namna ya kumbadilisha. Sikwambii yule ambaye keshaingia mle ndani, mimbabi aula kwamba huwezi kumtoa. Huyu wa duniani ambaye Mwenyezi Mungu kwa elimu yake keshajua kuwa huyu habadiliki tena, we huwezi kumbadilisha hapa. Seuze yule ambaye tayari ameshaingia ndani ya moto, kashaadhibiwa, kisha hukumiwa, unamtoa vipi? Afa anta tunqidhu, je basi wewe utamuokoa man finari aliye ndani ya moto? Baada ya kueleza hayo, tukomee na aya hii ya 20 leo. Mwenyezi Mungu anazungumzia upande wa pili sasa. Kama nilivyokuambieni, tabia ya Qur'ani ikitaja mambo ya motoni, halafu baadaye tegemea itataja mambo ya peponi. Na ikitaja mambo ya peponi, basi baadaye tegemea itataja mambo ya motoni. Sehemu kubwa ya Qur'ani kwa hivyo, si zote, lakini sehemu kubwa iko hivyo. Na wakati mwingine eneo moja linaelezwa kwa urefu zaidi kuliko eneo jingine kwa mujibu wa madhumuni ya sura. Kama hapa eneo la motoni limepewa nafasi kubwa kwa sababu ndio madhumuni ya sura yenyewe kuzungumzia motoni kuliko hili la peponi. Lakini kuna eneo jingine peponi panazungumziwa zaidi kuliko motoni kwa madhumuni ya sura yenyewe ilivyo. Hapa anakuja kugeuza upande wa pili, anasema Mwenyezi Mungu, lakini alladhina taqaw rabbahum, lakini wale ambao wamemcha Mola wao wakajiepusha na dhambi, wakapanda daraja za uchamungu, daraja la chini, la kati na la juu. Na tumesema uchamungu una daraja kuu tatu, zinaweza kuwa nyingi, lakini hizi ndio kuu. Uchamungu wa daraja la chini, uchamungu wa daraja la kati na uchamungu wa daraja la juu. Uchamungu wa daraja la chini ni kujiepusha na haramu na kutimiza wajibu wako. Uchamungu wa daraja la kati ni kufanya hivyo pamoja na kuongeza mambo ya sunna na kuacha mambo ya makruhu. Na uchamungu wa daraja la juu ni pamoja na kufanya hayo na kujiepusha na mambo yenye utata, shubha, ukakaa salama katika maisha yako yote kadri unavyoweza. Na hili la juu ndio tunaopata tabu sana kulipata katika jamii zetu. Hili la katikati na la chini yanapatikana, la juu hili tabu sana. Wakati mwingine umri unasaidia. Umeshafika miaka 70, hayo mambo mengine si kwamba unajiepusha, yanakuepuka hasa. Maana hatao wahuni, wanawake wa kihuni wakitaka kuja kukusalimia, tukamsalimia babu, ngoja tafute kanga bwana. Anajistiri, anakuja babu shikamo. Haji tena wazi wazi wazi. Kwa hivyo ye inakuwa zile shubha zinakuepuka, sio kwamba unaziepuka, zinakuepuka wewe kutokana na ule umri. Na ndio maana ukuta nafasi zetu kubwa hizi za kidini hizi za kina mufti, sijui kadhi mkuu, shehe mkuu, wanapo watu kidogo washasogea sogea, kwa sababu sio tu utata wanauepuka, unawaepuka na wao.
Yaani mtu havuti sigara mbele yake, pengine moshi mzee yule kishachoka utamkera, ngoja sivute sigara hapa mbele ya babu. Anaacha kuvuta sigara kwa sababu ni babu, sio kwa sababu ni makruh kuvuta sigara. Na mambo kama hasa anasema lakini alladhina taqaw rabbahum, lakini wale ambao wamemcha Mola wao wakajiepusha na dhambi, wakatimiza wajibu wao, wakafanya ya sunna, wakaacha ya makruh, na wakaacha mpaka yenye utata, wakapanda daraja. Lahum ghurafun, watakuwa na maghorofa. Kama hapa una kibanda ndugu yangu, tarajia ghorofa peponi. Kama una ghorofa moja, tarajia maghorofa mengi. Ghurafun ni maghorofa, majumba yaliokuwa na tabaka za juu kwa juu. Na wako wanazuoni wengine wametafsiri hapa kuwa ni daraja, zile daraja zenyewe ni maghorofa pia, lakini inaonekana wazi wazi kwamba ni maghorofa, majumba ya ghorofa. Mwenyezi Mungu atujalie katika hapo. Min fawqiha ghurafun, na juu yake kuna maghorofa mengine, mabniyatun, yamejengwa vizuri. Kwa hivyo inaonekana kuishi kwenye ghorofa ni jambo kidogo si dogo, eh? Si dogo, kwa sababu na hewa na nini na mandhari, unaburudika juu mzee, eh? Kwa hivyo watakuwa na maghorofa. Ghurfatun ni moja, ghurafun watakuwa na maghorofa. Min fawqiha, juu ya maghorofa hayo, ghurafun, maghorofa mengine, mabniyatun, yamejengwa imara kabisa kwa fahari. Maisha yao ni ya daraja la juu, ya tabaka la juu, kila kitu kiko daraja la juu. Tajri min tahtiha al-anharu, hupita chini yake mito ya aina mbalimbali ya maji. Na kwenye nyingine akataja mito hiyo, mingine itakuwa ya asali, mingine ya maziwa, mingine hivi, eh? Na wanazuoni wanatutajia katika vitabu mbalimbali kwamba itakuwa hushuki chini. Yaani ule mto kama unaona maziwa au asali uko pale, unyoosha kidole, hebu sogea hapo, unakuja zake wenyewe juu, unapanda hivi. Tena kama una chombo unachota au mdomo unapeleka mwa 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 mwa. Aya, ushusha, eh? Letewa maziwa, wewe maziwa njoo hapa, inakuja zake. Tangawizi nataka, kahawa leo, arkisusi, eh? Namna kama hiyo. Wala si kwa ajili ya njaa wala nini, kwa ajili ya raha tu. Ile kuyachezea tu yale maisha ya peponi peke yake, ladha na burudani. Na Mwenyezi Mungu kataja hiki cha anasa, yale mengine tena tujaze wenyewe. Mabi mkubwa walioko hapo na makomamanga kifuani, usizungumze hiyo kwa wanaume, lakini na wanawake wana yao. Akipigwa kimoja yeye anamwaga 11, arara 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 arara, mpaka utosi unatoka jasho, matikitaka, raha tupu. Sala ndio nakwambieni, mwenye kamera sio atakwenda kuedit atajaza mwenyewe, lakini mimi ndo nakwambia isiwe maidha yetu si kazi yetu kutisha tu, sikatai sehemu ya kutisha ipo, lakini na sehemu ya kufurahisha ipo. Kwa nini tu specialize kwenye kutisha tu? Qurani kwani haifurahishi? Mimi mawaidha Sheikh Msabah siyapendi bwana, unakwenda kule unacheka, ulitaka unalia tu siku zote. Wenye kuliza wapo na wenye kuchekesha tupo. Ya zote ni njia. Haya bwana, tajri min tahti al-anharu, tembea chini yake mito ya aina mbalimbali, safi maji yake, kila kitu chake safi, hakina taka. Min asalin musaffa, haina hata mguu wa nyuki. Wakati asali zetu mara kibawa, mara kichwa cha nyuki, mara kiguu. Hiyo hamna hata kiguu cha nyuki. Asali musaffa. Maziwa yamefanya shata juu, tunaita malai, lile la juu lile la njano linakuita lile, unalipiga lile kwanza, la, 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 unatanguliza, eh? Raha tu. Mimi watanimaliza peponi kwa kula.
Haya mengine si sana, lakini kula. Wa'da Allah, hiyo ni ahadi ya nani? Wa'da Allah, hiyo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo aloahidi hivi, sio binadamu. Hii si ilani ya uchaguzi ya chama cha siasa kuwa mkishaingia madarakani wasema ile alikutekelezeka ili wafadhili wa kuleta pesa. Hii wa'da Allah, si manifesto hii ya chama cha siasa wala ilani ya uchaguzi wala ahadi za mgombea. Wa'ada Allah. Sasa aliyeweka ahadi ni Mwenyezi Mungu, na inna Allah wa'ada Allah la yukhlifu Allahu al-mi'ada, Mwenyezi Mungu haendi kinyume na ahadi zake. Akishatoa katoa, kun fayakun 100%, vile vile alivyosema ndio vile vile atakavyofanya, na ziada, lilladhina ahsanul husna wa ziada, waliotenda mema watalipwa mema na nyongeza mema. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe watu wa peponi, atuepushe na moto. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.